Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Marioo pamoja na Paula. Tuko hapa na Marioo pamoja na Paula. Jana bwana Marioo alikuwa na show yake, lakini pia kwenye ile show bwana akawa amekuja na mwanamke wake ambaye ni Paula. Mambo alipendeza kwelikweli. Jamaa akawa anampigia magoti, anamwimbia mtoto mzuri, anamwimbia nyimbo mbalimbali, si unajua tena mahaba kama yote. Paula bwana kiukweli, shape lake limekaa mahali pake, amenoga kwelikweli. Binafsi nimeweza kuona bwana shape lake kwa uzuri, yuko vizuri kwelikweli. Amenyoka mtoto. Watu wanasema kwamba mbona kama ana mimba au mimi ndo sijui kuangalia. Yakaja akasema kwamba anayo, akasema kwamba hapana jamani, kanenepa tu, kwa sababu kwamba sio kama ana mimba, amenenepa, kwa sababu kwamba sio kweli bwana, kwa sababu kwamba nenda kwa app ya Mange Kimambi kuna mimba hapo, ameshiba tu huyo, kwa sababu kwamba halafu kumbe wa kawaida sana ise. Jana nimemwona live huyu Paula ni filter tu zinambeba. Huyu akaja akasema ni kabaya ama, yakaja akasema hapana, sio mbaya, lakini ni wa kawaida, kwa sababu kwamba yani ni pua mbaya na mdomo akicheka hadi mapengo yanaonekana HD, uso wake sio laini kabisa. Yakaja akasema kwani hamjaangalia live yao kwa zama, kwa sababu kwamba sijui kwa nini akiwa na Marioo haoneshi furaha kabisa ya mahusiano yake, kwa sababu kwamba yani wewe tu ndo hujui hali ya wajawazito, kwani wewe hujui hali ya wajawazito? Sababu maana yake anaonesha huyu hapa anamaanisha kwamba Zuchu ni mjamzito, eti Zuchu, Paula ni mjamzito, kwa sababu kwamba hampendi, alifanya hivyo kama kumkomoa Vanny Boy, lakini hampendi huyo kaka. Yakaja akasema kwamba oh, sio mjamzito naona kanenepa tu. Yakaja akasema wewe bwana chumbea haoneshi, wewe ulimuonaje watu watu wengine bwana mnaboa. Yakaja akasema kwamba oh, anasema we mjinga, umepata bahati tu ya kuwa na demo mkali, lakini kama sio Mungu kukufanya kuwa msanii, mademo wazuri wote ungewaita mashemeji tu, maana sura ya kuvutia hauna kabisa. Hizo pesa na usanii msifikirie, mshikilie sana huyo, maana akiondoka kumpata tena ni ngumu. Pumbavu wewe. Huyu hapa mbona anamtukana sana Marioo, kwa sababu kwamba mbona una makasiriko kaka, unateseka ukiwa wapi? Yakaja akasema mimba kumbe bado anayo, Mange Kimambi kumbe muongo. Yakaja akasema kwamba ana hata mtoto ambaye anamzaa mbio, hiyo sio aibu, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba nikikumbuka alivyopandishwa jukwaani na Rayvanny Zanzibar, kama hivi hivi tu. Yakaja akasema pia kwamba miaka kama 10 ijayo kwenye birthday ya Paula, Kajala Masanja ataongea kama Mama Wema. Yakaja akasema Paula sasa hivi anatumiwa kama Wema tu. Yakaja akasema kwamba subiri kesho utamuona Rayvanny na Faima pia kwenye stage. Kwa sababu kwamba Paula mbona kama umepoza sana, nini shida? Kwa sababu kwamba tatizo la Paula hayuko romantic ise. Huyu akaja akasema naomba nisaidie romantic ni nini, sababu Kiingereza kina nipiga chenga. Yakaja akasema hata sijawahi ipenda hii kapo ise, ni kama maigizo tu. Yakaja akasema kwamba exactly 100% nakubaliana na wewe. Kwa sababu kwamba nyie dada Paula ana mimba, mbona amenenepa hivyo? Yakaja akasema kwamba mimi ananichekesha tu huyo, anasema aha, anaona wivu. Yakaja akasema kapoza jamani, kama uji wa mgonjwa, hakako hata romantic. Kwa sababu kwamba haka katoto ni kaja kazito. Yakaja akasema kwamba nakuona mzee baba. Yakaja akasema kwamba oh, naambia pacha wangu okay. Kwa sababu kwamba kitambi cha pizza na matege yake. Yakaja akasema nawapenda watu jamani, nawapenda sana nyie hawa watu. Kwa sababu kwamba mimba uongo ise mwana. Yakaja akasema mwana bieta mwana sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba walipoteaga wapi? Sasa hivi naona wamerudi bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba hawa watu nawapenda kweli kweli. Yakaja akaweka maimoja makopa kama yote. Yakaja akasema nilipitwa kumbe, kwa sababu kwamba demo ya kawaida kichizi, sijawahi ona maajabu yake hii pisi. So yeah, watu wanasema hivyo kwamba bwana Paula ni wa kawaida kinyama.
Hakuna hana maajabu yoyote yale. Binafsi mimi naona ni chombo. Unajua watu tunatofautiana kwenye kutazama. Ya, wewe ambaye ni wa kawaida kwako, kwa wengine ni peace. Yule ambaye ni peace kwako, kwa wengine ni kawaida. Kwa watu wanatofautiana kwenye mitazamo, kwenye kutazama. Yakaja akasema kwamba mbona Mange Kimambi, mbona mimba hii jamani? So hapo watu naona wanamkosoa sana Mange Kimambi, wanasema kwamba Mange Kimambi alidai Paula hana mimba, lakini watu kwenye hii video wanaona kama Paula ni mjamzito. Wanaona kama Paula ni mjamzito. Yakaja akasema pia kwamba hakuna kitu humo. Yakaja akasema kwamba nikajua ilo goti anavishwa pete, kumbe anaimbiwa nyimbo. Yakaja akasema kwamba kapa kapa sana kapendeza, sijui maana gani. Yakaja akasema nikajua hilo goti anavishwa pete. Yakaja akasema kwamba anasema mimi waga sisapotige uzinzi. Huyo akaja akasema kwamba yani huyo mtoto bwana, wenzio wapo shule, yeye anahangaika tu na wanaume majukwani. Kina Sonia Mona Lisa wapo shule, watu wanasema hao ndo lika la kina Paula, watoto kama kina Shilole, lakini kwa sasa hivi wenyewe wako shule. Unajua kila mmoja aga na maisha yake, kwa maana yake kila mmoja amepangiwa jinsi ambavyo ataishi hapo ulimwenguni. Sio lazima wote wasome. Huyu akaja akasema wataachana tu, anayo kweli mimba. Huyu akaja akasema hajapendeza, lakini kwa sasa kwamba amepoa, hii haina hata heka heka ise. Huyu akaja akasema kwamba demu hana logo ya kistar huyu. Huyu akaja akasema kumbe ni mfupi na hamsemi jamani. Huyu akaja akasema kwamba kapo imepoa siku hizi, hakuna hata kutrend jamani. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.